Habari za asubuhi hii mpendwa mfuatiliaji wa East Africa TV na East Africa Radio YouTube. Mimi naitwa Arbogasti Miaruko. Karibu sana nikukaribishe uweze kupeana matukio ya leo ambayo yamejiri. Kubwa leo ikiwa ni taarifa za msiba wa Waziri wa Katiba na Sheria, Mheshimiwa Balozi Dr. Augustine Philip Mahiga ambaye amefariki leo jijini Dodoma Mei 1, 2020. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania naye ametoa pole kufuatia msiba huo, ambapo taarifa ya Ikulu inasema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli anasikitika kutangaza kifo cha Waziri wa Katiba na Sheria Mheshimiwa Balozi Dr. Augustine Philip Mahiga kilichotokea leo alfajiri tarehe 1 Mei 2020 jijini Dodoma. Mheshimiwa Balozi Mahiga ameugua ghafla akiwa nyumbani kwake jijini Dodoma na amefikishwa hospitali akiwa tayari ameshafariki dunia. Mheshimiwa Rais Magufuli ametoa salamu za pole kwa familia ya marehemu, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai, wabunge, wafanyakazi wa Wizara ya Katiba na Sheria na wananchi wa mkoa wa Iringa kwa kuondokewa na mpendo wao, na amesema anaungana nao katika kipindi hiki kigumu cha majonzi. Mheshimiwa Rais Magufuli amemwelezea marehemu Balozi Mahiga kuwa alikuwa mchapakazi, mwadilifu, mzalendo na mwanadiplomasia mahiri aliyeiwakilisha na kuipigania Tanzania katika nyanja za kimataifa kwa miaka mingi. Nukuu ya Rais Magufuli inasema, pamoja na umri wake mkubwa na uzoefu wa kushika madaraka katika nyadhifa mbalimbali za kitaifa na kimataifa, marehemu Balozi Mahiga alikuwa mnyenyekevu na mtiifu kwa kila jukumu nililomtuma, amesema Rais Magufuli katika nukuu yake. Amemwombea kwa Mwenyezi Mungu aipumzishe roho yake mahali pema peponi. Amina. Hiyo ndiyo taarifa ya asubuhi ya leo Mei 1, 2020, mpendwa mtazamaji, ambayo si taarifa nzuri sana, ni ya majonzi kutokana na kifo cha Balozi Augustine Mahiga ambaye alikuwa waziri wa Katiba na Sheria. Asante, endelea kusubscribe na kufuatilia taarifa zote zinazowekwa hapa.